Mtazamaji, ni ruhusu tu tuingie katika taifa la Zambia ambapo Waziri Mkuu Musalia Mudavadi sasa anataka mataifa ya bara Afrika yajumuishwe kwenye kamati za kudumu za Umoja wa Mataifa. Mudavadi alisema haya wakati wa ziara yake huko Zambia katika mkutano wa 13 wa kamati ya 10 ya C10 ya Umoja wa Afrika unaolenga kushughulikia kupigania haki na kukuza msimamo pamoja wa Afrika.
Katika hotuba yake jijini Lusaka huko Zambia, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi alikiri kuwa kuna mabadiliko katika juhudi za kushughulikia unyanyasaji wa haki ya kihistoria dhidi ya Afrika unaotokana na kutoshirikishwa kwenye wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
All the processes, starting from the conversation with our permanent representatives, both within the AU and the United Nations, then moving forward to the ministerial segment, we have come to a successful conclusion on what are the next steps and what we ought to do, particularly bearing in mind that this issue has been on the agenda for a long time. For 20 years now, we continue to have this conversation. And yet this year, the United Nations was celebrating its 80th anniversary, and the whole process of reform still continues to linger on. The first round when they incorporated members to the Permanent Security Council was at the very beginning. Then in the 60s, they made some adjustment. Africa was left out. And to this date, Africa has not had any representative within the United Nations Security Council on a permanent basis.
Kauli ya Mudavadi ikiungwa mkono na viongozi wengine barani Afrika, huku wakitaka mageuzi ya sura mpya kuwasilishwa katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
We have made a tremendous step towards advancing the mandate of C10, which was to promote and advocate for the common African position to be reflected in the UN Security Council reform. Today, the foreign ministers who gathered here in Lusaka have adopted what is called the Freetown outcome. The Freetown outcome includes the African model on UN Security Council reform, an aid memo, and a roadmap for engagement, a common African language that will be used in terms of promoting the common African position and building consensus on it as the C10 was mandated.
We've been given the mandate to present the African position to the co-chair of the UN Security Council reforms. That's the permanent representative of Kuwait, who will then use the African model together with all the other models that have been put forward by other groups to develop a consolidated model. So it's our hope that that will be achieved during the current session of the General Assembly, which is the 79th session. Then beyond that, once we've achieved some form of consensus on that, then we will then move to the penultimate phase.
Macho yote sasa yameelekezwa Zambia, huku majadiliano yakiendelea na juhudi za Afrika za kutaka mageuzi katika Baraza la Usalama zikizidi kupata nguvu mpya kutoka kwa viongozi wa kidiplomasia. Faith Njoki, Runinga ya KU.